Good evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara nyingine, William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza leo walikuwa kule Mlima Kenya kwenye eneo bunge la Kikuyu, Kiambu County. William Samoei Ruto pale Mlima Kenya ni eneo ambalo hajakuwa akipokelewa vizuri, na hivyo hivyo ndio imefanyika siku ya leo kwenye mazishi ya babake Kimani Ichung'wah kule kwenye eneo bunge la Kikuyu. Watazamaji wangu, vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anapokelewa pale Mlima Kenya mwaka wa 2022 ni tofauti na vile ambavyo inashuhudiwa sasa hivi. Wakenya wengi walitarajia ya kwamba kutakuwa na mkutano mkubwa kule Kikuyu siku ya leo ambapo mazishi ya kumpumzisha babake Kimani Ichung'wah yalikuwa yanafanyika. Lakini kinyume na hivyo, watazamaji wangu, yale mambo ambayo tumeyashuhudia siku ya leo, huu ni kama tu ulikuwa mkutano wa wanasiasa na ilikuwa sherehe tu ya wanasiasa, kwa sababu leo kama kuna hafla ambayo imewahi kufanyika hapa nchini Kenya ikahudhuriwa na viongozi wengi wa kisiasa ni hii ya siku ya leo. Mawaziri, wabunge, wawakilishi wa wadi, maseneta, magavana, leo wote walifurika kule Kiambu County kwenye eneo bunge la Kikuyu ili kumpumzisha ama kumpatia heshima za mwisho babake Kimani Ichung'wah. Lakini nao watazamaji, wananchi wako wapi? Mbona wananchi hawajajitokeza kama vile ambavyo viongozi wa kisiasa wamejitokeza? Wananchi wamejitenga na ili eneo ambalo William Samoei Ruto alikuwa anahudhuria siku ya leo. Watazamaji, natumai mnaelewa kabisa ya kwamba sasa hivi William Samoei Ruto pale Mlima Kenya akiwa pamoja na Kimani Ichung'wah ni viongozi ambao wamekuja kuonekana kama wasaliti. Kwanza kabisa Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, mnajua yeye amekuwa akikataliwa mpaka na watu wa manyumbani kwao, wanamwambia yeye hatakuwa one term president. Na ni huyu Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, alikuwa tu kidogo afanyiwe recall ama atolewe, wananchi warudi tena kwenye debe, wachague kiongozi mwingine tofauti kabla ya mwaka wa 2027. Kama tu sio uamuzi wa IEBC. Watazamaji wangu, sasa hivi kuna wabunge wakiongozwa na Kimani Ichung'wah ambao wangekuwa wameondolewa na wananchi na wananchi wakachagua viongozi wengine tofauti. Yale masaibu ambayo William Samoei Ruto anayepitia pale Mlima Kenya ndio hayo hayo masaibu ambayo yamekuwa yakimkumba Kimani Ichung'wah. Na watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye amekuja kusimama na William Samoei Ruto kufa ama kupona ni huyu Kimani Ichung'wah. Hata William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo amempongeza Kimani Ichung'wah kwa vile ambavyo amesimama na yeye kama ndugu yake. Amekuwa akibeba mizigo zake, mizigo ambazo hata mandugu zake William Samoei Ruto hawawezi kuzibeba. Yaani huyu Kimani Ichung'wah amekuwa wa msaada kwa William Samoei Ruto kwenye ulingo wa kisiasa pale Mlima Kenya, kwa vile ambavyo yeye amekataa kabisa, hata akitusiwa, hata mkimwambia yeye ni bibi ya Ruto, hatoacha kuendelea kusupport serikali ya Kenya Kwanza na kutekeleza ajenda za serikali ya William Samoei Ruto. Sasa siku ya leo, watazamaji wangu, William Samoei Ruto amekumbana na aibu kwa sababu sio watu wengi ambao wamehudhuria haya mazishi ya Kimani Ichung'wah siku ya leo. Yaani William Samoei Ruto vile ambavyo anatarajia eti atarudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya, bado unaona kuna changamoto sana. Yaani wananchi wao wameendelea tu na biashara zao za kawaida, hawajui kama kuna mazishi yanaendelea kule wao, yani hata hawajui kama president yuko pale. Wanaona tu huyu president alikuja akatuomba kura na sasa hivi anafanya kinyume na vile ambavyo alikuwa ametuahidi. Kwa hivyo hata uwepo wake hapa Mlima Kenya siku ya leo ama kwenye hii hafla ya mazishi, sisi hatusiki na chochote na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu tumesema enough is enough, na tunasubiri tu mwaka wa 2027 ili tuchague viongozi ama kiongozi mwingine tofauti ambaye atakuja kusimama na sisi, si kiongozi ambaye ni msaliti. Watazamaji, mnajua Kimani Ichung'wah kama kweli angekuwa anaishi na Wakenya vizuri, tungeona vile ambavyo maelfu ya vijana wa Gen Z wangeenda kule kwenye hayo mazishi. Lakini cha kustajabisha watazamaji wangu, hata vijana wa Gen Z hawajaenda kule, hawajafurika kwa wingi kama vile ambavyo wamekuwa wakifurika kwenye mazishi mengine hapa nchini Kenya. Ni kwa sababu yeye amekuwa tofauti na mipango ya vijana wa Gen Z kutaka haki, kutaka usawa na kutaka uongozi mzuri. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo kule kwenye eneo bunge la Kikuyu, Kiambu County, na ako na ujumbe gani kwa wananchi Ako na ujumbe gani kwa familia ya Kimani Ichung'wah kuhusiana na mazishi ya baba yao siku ya leo? Kabla sijakuwekea hii video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mama. Nimepata sio rafiki. I have got a friend who is more than a friend. Today, I have a brother called Kimani Ichung'wah. And I want to stand here in this hallowed and honored ground to say, in Kimani Ichung'wah, we have a great leader. Without fear of any contradiction, we have a great leader, a man of his word. This man, Kimani Ichung'wah, I call him Anthony. He has taken many bullets on my behalf. He has carried huge burdens on my behalf, burdens that even my own brothers could not. But this man has. My friend, Kimani, on this day, when we are putting to rest your father, I want to tell you thank you very much for not just being a friend, for being a brother to me. And the same way you have stood with me, my brother, I want to say this in front of your family, I will stand with you. Na watu wa Kikuyu constituency na watu wa Kiambu, huyu kiongozi wenu sio kiongozi wa Kiambu ama Kikuyu. Huyu Kimani Ichung'wah ni kiongozi wa Kenya. And this is what leadership means, that you must stand up to be counted for something. He is not a fair weather friend. He is a friend indeed. So I think he gives us lessons, and I'm sure we are confident that this is coming from Mzee who is here, whom we are sending today to his place of rest. Asante sana, Bishop.
Naam, kwa kweli yalikuwa ni mazishi makubwa watazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kujionea. Kuna viongozi wengi ambao wamehudhuria mazishi kule Kiambu County. Jambo lingine watazamaji wangu ambalo linaoneshana kweli watu wa Mlima Kenya wamechoka na William Samoei Ruto. Kiongozi kama aliyekuwa rais hapa nchini Kenya Uhuru Kenyatta hajahudhuria haya mazishi kule Kiambu siku ya leo, na ujue ya kwamba hapa Kiambu ndio manyumbani mwake Uhuru Kenyatta, lakini hajadhubutu na hajafika kabisa kwenye yale mazishi ya Kimani Ichung'wah. Na unajua Kimani Ichung'wah ni mmoja ya viongozi ambao wamekuwa wakizungumza vibaya, ambao wamekuwa wakimtusi rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo wakati mambo kama haya yanatendeka, inakuwa ni vigumu huyu Uhuru Kenyatta na viongozi wengine kuelekea pale. Hata viongozi wa upinzani watazamaji wangu hawajaenda huko, ni viongozi tu ambao wamekuwa wakisupport serikali ya Kenya Kwanza ndio wameonekana huko. Na unajua hili ni jambo la aibu, yaani mpaka viongozi wa kutoka huko manyumbani kwao hawamtaki, na ni kwa sababu yeye anaendelea kujihusisha na serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya Kenya Kwanza ambayo iliwasaliti watu wa Mlima Kenya. Mbona Kimani Ichung'wah yeye ndiye anasimama na serikali ambayo inapingwa na wananchi, serikali ambayo inapeana fake promises, serikali ambayo ina visa vya corruption, serikali ambayo inaua vijana wa Gen Z, serikali ambayo imekuwa ikifanya abductions, inatoa amri za kuua vijana wa Gen Z. So unaona Kimani Ichung'wah yeye sasa hivi anaonekana kama kiongozi ambaye hafai, na ndio maanake unaona hata siku ya leo sio watu wengi ambao wamejitokeza kwenye hii hafla ya mazishi. Watazamaji, nitakomea hapa, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na mapokezi ya William Samoei Ruto kule Mlima Kenya siku ya leo. Mnaona hii Mlima Kenya kweli itakuja kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Na lingine ni kuhusiana na huyu kiongozi walio kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, mnamuona kweli atafaulu kutawala kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027 ama atachaguliwa na wananchi kwenye uchaguzi ujao? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde.
Punde tu ninapozichapisha. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.